Nilikuwa na mkuu usiku, lakini ghafla tukiwepo katika mazungumzo yetu ilionekana ishara ya mtu kutufuatilia. Cha ajabu ni kwamba hatukuweza kujua kwamba huyu mtu ni nani, wala hatukuweza kumuona. Hivyo unaweza ukawa unahisi chochote?
Mimi na wasiwasi na kitu kimoja. Inawezekana huyo mtu atoki mbali. Wewe fanya uchunguzi. Ila mimi imani yangu inaonekana huyo mtu atoki mbali. Sawa tuna maadui, lakini sisi ndio wakulungwa. Kwa hiyo watoto wadogo kama hawa sisi hawatusumbui. Si unanielewa? Chita mzee wa mazongo.
Sawa Nyangema, nitamfuatilia na nitamjua.
Unamtambua mtu aliyokuwa anatufuatilia jana?
Hapana mkuu, bado sijamfahamu, lakini nitafuatilia ili niweze kumfahamu ni nani na anataka nini.
Fanya chini juu umjue ni nani, maana asije akawa ametumwa na Sauda kuja kufuatilia mipango yetu,
Sawa mkuu, yaweza kweli ikawa ni hivyo. Basi nitajitahidi kuwa makini katika ufuatiliaji.
maana asije akawa anafuatilia mipango yetu. Fanya kwa makini, jitahidi Chita, tuna vita vikali sana, maana Sauda aliyokuja sasa hivi sio yule Sauda wa zamani tunayemfahamu. Inabidi tujipange sawa sawa, tusipokuwa makini atatupindua. Na hiyo kazi yako ya kuweka ulinzi usiiache.
Nitafuatilia na nitaendelea na kazi yangu.
Haya, nenda ukafanye shughuli zako, uzingatie niliyokuambia. Salima, nimepata taarifa zako, huna kazi yote ya kufanya kwenye kitengo chetu. Sasa nataka nikupe majukumu. Hakikisha majukumu haya ninayokupa uyafanye inavyotakiwa. Unanielewa? Umesahau lengo la kuingia kwenye kitengo ni nini? Au unajitoa akili?
Mkuu, mimi niliingia kwenye kitengo kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa mwanaume alioniumiza.
Kama uliingia kwenye kitengo kwa kulipa kisasi, ungekuwa umeshamaliza. Mbona unafanya muda mrefu? Salima, kwa nini unafanya muda mrefu? Wacha kufanya mauzauza. Kama umekuja kwa kumaliza, maliza mara moja ufanye kazi zingine.
Sawa mkuu, nitaimaliza haraka iwezekanavyo.
Nalitaka jibu. Kesho niwe nimepata jibu kamili.
Sawa mkuu.
Taarifa mkuu.
Kuna nini?
Mkuu, nimefuatilia lile swala na nimegundua kuwa aliyekuwa anatufuatilia ni mjukuu wako.
Unasemaje? Mjukuu wangu mimi? Wewe umekosa maneno ya kuniambia, umekosa taarifa ya kunifikishia. Sasa unaleta maneno ya uongo. Unajua mimi naelewa kabisa mjukuu wangu friji lake aligandishi. Angekuwa ameshaniambia muda mrefu. Tunanielewa?
Nimefuatilia na nimekuletea hizi taarifa, na ni taarifa ambazo zina ukweli. Sina lengo la kuchonganisha na mjukuu wako mkuu.
Ninaomba ujitahidi kuniletea taarifa nzuri, sio taarifa kama hiyo ya kunichonganisha na mjukuu wangu. Wewe unanichonganisha na mjukuu wangu? Na kuuliza unanichonganisha na mjukuu wangu? Hakuna mtu mwingine nayempenda kama mjukuu wangu. Sina mjukuu mwingine zaidi yake yeye. Usinigombanishe.
Sawa mkuu, huenda nitakuwa nilikosea. Naomba nikafanya tena uchunguzi kwa mara ya pili.
Sasa nakwambia hivi, Chita, kama umekosa taarifa ya kuniletea, usije karudia kuniletea taarifa ya kipumbavu kama hiyo. Unanielewa? Toka hapa kafanye shughuli zako.
Yaani mjukuu wangu mimi anifuatilie mimi, hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Ninavyomjua mimi mjukuu wangu hawezi kuweka maneno, angekuwa ameshaniuliza. Huyo mshirika huyo mbona mpumbavu eh? Kama shinda kufanya kazi sasa, nitakutimua mimi, nitakufukuza kwenye chama chetu. Usiniletee upumbavu wako.